Back to business. Jana kuna rafiki yangu ambaye aliniuliza swali kwamba namna gani atatambua kwamba yuko na marafiki wa kweli, na nilimwambia kwamba kama unaweza fanya kitu cha ovyo ama kitu ambacho hakina sawa kufuatana na wewe gisi mwe peke mumepangilia mipangilio yenu ya burafiki, kuna misingi ambayo mmejiwekea, kuna kanuni ambazo mmezipanga. Kama itatokea wewe ukavunja kanuni hizo ama ukawakosea, na ndani yako ya moyo, kwenye nafsi yako unajua na unaelewa kabisa kwamba mimi hao majamaa nimewakosea, ama kwenye hizi hatua ambazo nimefanya nimekosea, ila wao wakakaa kimya na wakashindwa kuambia kitu chochote, na mkikutana wanaendelea tu kuongea mambo ya kawaida ama kukupongeza. Kama uko na watu kama hao ambao unaweza kosea, uwakosee wao ama uwakosee jamii ama ukosee misingi ambayo mmejiwekea, wakashinda kukuambia ukweli. Kwa hiyo uko na kikosi cha wafanyabiashara ambao wanajali maslahi yao binafsi, au uko na kigundi cha magaidi ambao ni wanafiki. Kwa hiyo ukijikuta kwenye situation ambayo wewe ukikosea na nafsi yako inatambua kwamba umekosea, wao wakashindwa kukuambia kwamba ndugu au kijana ama brother, mambo ambayo umefanya si sahihi, jirekebishe, ama omba msamaha, ama ufanye kitu ambacho tumekuambia ufanye. Wakishinda kukuambia, ujue kwamba hauna na marafiki ambao wanakufaa. Na ukigundua kama uko kwenye hiyo situation na ukaelewa kwamba watu ambao unakabiliana nao ni wa kwenye huo mfumo, kwa hiyo inabidi ufanye mambo mawili: aidha ujirekebishe, uanze kuendana na misingi ambayo mumekubaliana, au achana nao, anzisha marafiki wengine wapya. Asante sana.